Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa sallama tasliman katsiran. Amma ba'du. Fahadha awwalu darsi fi Haiyah Ibn Abi Daud As-Sijistani sahibi sunani rahimahullahu ta'ala, wa أهدي هديتي هذه إلى إخوتي المسلمين في كل أقطار العالم، وأرجو الله تعالى أن يتقبل هذا العمل وأن يجعله في ميزان حسناتنا، وأسأله عز وجل التوفيق لأنه ولي التوفيق وهو القادر على ذلك. Hii ni darasa ya kwanza katika kitabu hiki kinachoitwa Haiya Ibn Abi Dauda. Kitabu hiki kiko katika mfumo wa tungo mashairi. Kimeitwa Haiya nisbatan ila al-hai, kimenasibishwa kwenye herufi ha kwa sababu mwishoni mwa beti zilizomo kwenye mashairi haya zinaishilizia na herufi ha, ndio maana ikaitwa Haiya. Kitabu hiki Abu Daud ambaye ndiye mtunzi, ambaye anaitwa Al-Hafidhu Abu Bakar Abdullah ibn al-Imam al-Hafidh Abi Daud Suleimana Ibn al-Ash'athi As-Sijistani, alifariki mwaka 316 rahimahullahu ta'ala. Alikiandika baada an ittahamahu almuttahimun annahu min an-nawasib, alikiandika baada ya kuwa ametuhumiwa na baadhi ya watu wa tuhuma ya kwamba huyu Abu Daudi mwenye ile Sunan ya Abi Daudi minan nawasibi, ya kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wanampiga vita Ali ibn Abi Talib na wanamchukia Ali ibn Abi Talib. Akaandika risala hii akiwa anabainisha itikadi ambayo Muislamu anatakiwa awe nayo kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Muislamu anatakiwa aitakidi vipi Qur'ani, Sunna, maswahaba na mengineyo ambayo ni katika mambo ya kiitikadi. Sheikh ameyabainisha humu. Allah Subhanahu wa ta'ala amrehemu. Sheikh anafungua kitabu chake kwa kusema tamassak bihablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyan la'allaka tuflihu. Anakupa wasia ndugu yake wewe unasikiliza na unaisoma kitabu hiki, anasema tamassak, shikilia, bihablillahi, na shikilia kamba ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani na Sunna ndio kamba ya Mwenyezi Mungu. Wattabi'il huda, nafuata muongozo uliokuja ndani ya kitabu na Sunna, ndani ya Qur'ani na Sunna. Halafu akatahadharisha akasema wala taku bid'iyan, na wala usiwe mtu wa bid'a, usiwe mtu mzushi, usiwe mtu ambaye unayaunda majambo na kuyabuni na kuyazusha, alafu majambo yale ukayaingiza kwenye dini, hali ya kuwa hayo majambo unayoyaingiza kwenye dini hayana mafundisho, Mtume hayo hayafahamu, hakuyafundisha. Sheikh anasema wala taku bid'iyan, usiwe mtu mzushi, la'allaka tuflihu, ili ufaulu. Ukitaka kufaulu, Sheikh anakupa mambo matatu haya. Kwanza, tamassak bihablillah, shikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu, kitabu na sunna, jambo la kwanza hilo. Wattabi'il huda, kisha fata mwongozo uliokuja ndani ya kitabu na sunna. Alafu jambo la tatu ambalo litakufanya ufaulu, wala takubid'ia, usiwe mtu mzushi ukaongeza mambo kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Haya mambo matatu haya, kupata kitabu na sunna, Kufuata mwongozo uliokuja kwenye kitabu na sunna, alafu kuacha uzushi. Ukifanya mambo hayo, la'allaka tuflihu, wewe utafaulu. Shekhe akasema wadin bikitabillahi wa sunani allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Anasema wadin ay khudh dinaka, chukua mafundisho ya dini yako bikitabillahi, kutoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, kutoka kwenye Qur'ani. Mafundisho yako yachukue kutoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, wasunani, lakini pia mafundisho ya dini yako, au chukua dini yako kutokana na mafundisho yanayotoka kwenye sunna, alati, sunna ambazo atat, zimekuja sunna hizo, an rasulillahi, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukifanya hivyo, ukifata dini yako au ukichukua dini yako kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an na sunna zilizokuja kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, utakapolikamilisha jambo hilo, ukalifanya jambo hilo, tanju, wewe utafaulu, utaokoka, watarbahu, na utapata faida. Muhimu sana. Na zimekuja aya mbalimbali kusisitiza hilo, watu wachukue kitabu na sunna, wachukue mafunzo ya kitabu na sunna. Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Na aya mbalimbali zinazohimiza watu kushikamana na kitabu na sunna. Jambo jingine ambalo shekhe anakuzindua na anataka kukufahamisha wewe msikilizaji na mimi ninayesoma, anasema shekhe, waqul ghairu makhluqin kalamu malikina bidhalika dana al-atqiya wa afsahu. Anasema waqul, nasema ukiwa na itikadi na kuamini, sema hivi, ghairu makhluqin, hayajaumbwa, kalamu malikina, maneno ya Mwenyezi Mungu mfalme wetu, bwana wetu. Hii Qur'ani, sema hivi, watu watakapokuuliza je, vipi Qur'ani, sema hivi, ghairu makhluqin, hayajaumbwa, kalamu malikina, maneno ya Mola wetu, maneno ya mfalme wetu Mwenyezi Mungu. Yale maneno Qur'ani ni maneno ambayo hayajaumbwa, si kiumbe kile kwamba Mwenyezi Mungu Qur'ani aliiumba. Hapana. Wewe itakidi hivi ya kwamba Qur'ani ni maneno Mwenyezi Mungu, takallama bihi, aliyazungumza sautan, kwa sauti, masmu'an, sauti ikiwa inasikika hasa. Sawa, kabla ya kuandikwa Mwenyezi Mungu aliyazungumza yale maneno. Wewe amini hivyo, usiamini kwamba Qur'ani ni kiumbe tu basi Mwenyezi Mungu alikiumba pale ndio Jibril akateremka. Hapana, Mwenyezi Mungu aliyazungumza kisha baadaye yakaandikwa katika lauhi al-mahfudh. Kwa hiyo amini hivyo. Bidhalika, kuwa na msimamo huo na kuamini hivyo, dana al-atqiya, msimamo huo dana al-atqiya, ndio waliuamini na waliuitakidi al-atqiya, wale wanachuoni wacha Mungu. Bidhalika kuamini hivyo na kuwa na msimamo huo wa kusema kwamba Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo hayajaumbwa bali Mwenyezi Mungu aliyazungumza kwa sauti na herufi. Kuwa na msimamo huo au kuamini hivyo, dana ai amana wa atakada, ndivyo walivyoamini na wakaitakidi al-atqiya, wanachuoni wacha Mungu. Baada ya kuitakidi, wa afsahu ay wa adhharu wa bayanu dhalika linnas, kisha hilo wakalibainisha kwa watu. Dana al-atqiya, wacha Mungu waliamini hivyo na waliitakidi hivyo kwamba Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu hayajaumbwa bali Mwenyezi Mungu alizungumza kwa sauti na herufi. Sawa, hivi ndivyo walivyoamini wanachuoni wacha Mungu na wakaitakidi. Alafu baada ya wao kuamini hivyo na wakaitakidi hivyo, wa afsahu, wakaibainisha hilo kwa watu ya kwamba jamani, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, takallam bihi, ameyazungumza kwa sauti hasa inayosikika. Halafu baadaye ndiyo yakaandikwa. Kwa hiyo si kiumbe, amini hivyo, ndiyo itikadi ya watu wa Sunna.
Shekhe anasema wala taku fil Qur'ani bilwaqfi qaila, ay wala taku fil Qur'ani qailan bilwaqfi, wala taku fil Qur'ani, na wala usiwe kuhusiana na hii Qur'ani qailan bilwaqfi, ukawa na msimamo wa kusema ya kwamba mimi msimamo wangu ninasimama katikati, atawakafu. Usiseme hivyo. Wala taku fil Qur'ani bilwaqfi qaila, na wala usiwe, haya maneno ili uyafahamu vizuri, fanya hivi, sema hivi, wala taku qailan fil Qur'ani bilwaqfi, au wala taku fil Qur'ani qailan bilwaqfi, na wala usiwe na msimamo wa kusema kuhusiana na Qur'ani bilwaqfi, kauli ya kusema mimi ninasimama katikati, sisemi kwamba Qur'ani ni kiumbe au Qur'ani sio kiumbe. Usiwe na msimamo huo kwamba ana la aqulu makhluqun au ghairu makhluqi, mimi sisemi kwamba Qur'ani ni kiumbe au si kiumbe. Usiwe na msimamo huo wa kusema kauli ya kusimama katikati. Hapana, wewe unatakiwa ubainishe msimamo wako, useme kwamba Qur'ani si kiumbe, ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyazungumza. Ndivyo unavyotakiwa uitakidi hivyo na uamini. Kama qala atba'u li Jahmin wa asjahu, kama walivyosema baadhi ya wafuasi wa huyu Jahm ibn Safwan ambaye ni muasisi wa madhehebu haya ya Jahmia, kikundi kilichopotea hiko. Wao walisema hivyo ya kwamba hawakubainisha kama wale viongozi wao katika Jahamia, kundi hili la Jahamia, kwa sababu katika Jahamia kuna kundi wao msimamo wao wanabainisha wazi wazi kwamba Qur'ani ni kiumbe. Alafu baadhi hawa wafuasi ambao ndio wamewataja hapa Sheikh, wao wakawa na kauli hii kwamba sisi hatusemi kwamba Qur'ani ni kiumbe au si kiumbe, sisi tunasimama katikati. Sheikh ndo akakwambia usiwe na msimamo wa kusema kauli ya kusimama katikati, usiseme hivyo, usiwe na msimamo huo kama walivyosema baadhi hawa wafuasi wa Jahm huyu ibn Safwan, ambaye ndio muasisi wa madhehebu yanayoitwa Jahamia. Baadhi ya wafuasi wao walisema hivyo kwamba sisi tunasema hivi, Qur'ani ni si kiumbe, hatusemi kwamba ni kiumbe na wala hatusemi kwamba si kiumbe, sisi tunasema katikati. Sasa wao walisema msimamo huo, wa asjahu maana watasahalu, wakalichukulia kawaida hilo msimamo huu, wakauona kawaida. Au kwenye riwaya nyingine wa asmahu bimaana wasamahu bidhalika, kisha wakaliruhusu hilo. Watu wanasema kwamba sisi tunasimama msimamo katikati, hatusemi kwamba Qur'ani ni kiumbe au si kiumbe. Kwa hiyo hilo wakalichukulia kawaida. Na kwenye riwaya nyingine wa asmahu bimaana wasamahu bidhalika, kisha wakaliruhusu hilo, msimamo huo wakauruhusu. Wewe usiwe hivyo, usiseme kwamba Qur'ani ni kiumbe na wala usiwe na huu msimamo wa kusimama katikati. Mimi siseme kwamba Qur'ani ni kiumbe au si kiumbe, usiwe na msimamo huo pia, haifai. Kwa hiyo hilo ni kundi la pili la Jahamia. Hao msimamo wao ni kwamba wao wanasimama katikati, hawasemi kwamba Qur'ani ni kiumbe au si kiumbe. Kwa hiyo wewe pia usiwe na msimamo huo. Wewe msimamo wako ni mmoja tu, kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, hayajaumbwa. Sheikh anaendelea kusema, anasema wala taqulil Qur'anu khalqun qara'atuhu, hiyo riwaya. Na riwaya nyingine wala taqulil Qur'anu khalqan qira'atan. Tuanze na riwaya iliyokuja kwenye risala yetu hii ambayo tuko nayo. Wala taqulna, wala usiseme alqur'anu, Qur'ani khalqun qara'atuhu, ni kiumbe nimekisoma, usiseme hivyo. Au kwenye riwaya nyingine wala taqulil Qur'anu khalqan qira'atan, usiseme kwamba Qur'ani ni kiumbe pale ninapoisoma, pale inaposomwa, kwamba pale inakuwa ni kiumbe. Hapana, anachokikanusha hapa shekhe ni kauli ya baadhi hawa watu wa Jahamia hawa, ambayo kauli ndani yake ina ujanja. Wao hawakuja na msimamo wa kusema Qur'ani kwamba ni kiumbe waziwazi, na hawakuja na msimamo wa kusimama katikati wakasema sisi hatuthibitishi kwamba Qur'ani ni kiumbe au hatuseme kwamba si kiumbe, bali wao walikuja na mbinu moja ya ujanja ujanja ambayo pia ni katika maneno yale yale waliosema wale waliotangulia kwamba Qur'an ni kiumbe, lakini wao wakaja na ujanja huu Wakasema lafdhi bil Qur'ani makhluqun. Sisi hatusemi kwamba Qur'ani imeumbwa, hapana, bali pale ninapoisoma Qur'ani mimi pale inakuwa imeumbwa. Wakaja na ujanja huo. Wewe pia unatakiwa usiitakidi hivyo. Qur'ani uisome, iandikwe, ifanywaje, bado si kiumbe, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo aliyazungumza. Usiwe na kauli ya kusema lafdhi bil Qur'ani makhluqun, ile lafdhi yangu ninapoisoma Qur'ani pale Qur'ani inakuwa imeumbwa. Hapana, sisi tunaamini kwamba wewe unaisoma Qur'ani ni kiumbe, sauti yako imeumbwa pia na Mwenyezi Mungu, hiyo koo yako ni kiumbe imeumbwa, hiyo sauti yako pia imeumbwa, huo ulimi unaotumia kusoma pia umeumbwa, lakini hicho unachokisoma Qur'ani hakijaumbwa, bado ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu aliyazungumza. Kwa hiyo usiwe na msimamo huu wa baadhi ya hawa wafuasi wa Jahamia pia, kwa sababu Sheikh anasema fa inna kalam Allahi, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu bilafdhi yudahu, kwa kutamkwa ndiyo yanawekwa wazi, yanadhihirishwa. Kwa hiyo hata kama maneno ya Mwenyezi Mungu yatadhihirishwa kwa kusomwa kwa lafudhi, bado yatakuwa si kiumbe. Sauti ya yule msomaji imeumbwa, lakini yale maneno yanayosomwa hayajaumbwa. Pia Shekhe anakufundisha msimamo huo. Shekhe baada ya kumalizana na Qur'ani, na kuna maneno mengi wanachuoni kusoma vitabu mbalimbali vya aqida, utapata faida nyingi sana kuhusiana na majambo haya, na utaona maajabu ya watu walioacha njia ya sawa wanavyozungumza Qur'ani na wanavyoitikadi ya kuwa Qur'ani ni kiumbe, na utaona kina al-Imam Ahmadi na wengineo walivyopata mtihani juu ya kutetea kauli ya kwamba Qur'ani si kiumbe, na wakakanusha hizi kauli zote, wakasema Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyezungumza kwa sauti ambayo inasikika na kwa herufi. Sasa baada ya kumalizana na hilo, Sheikh anakuja kwenye itikadi nyingine ambayo Muislamu atakiwa aifahamu. Itikadi hiyo ni ya kumuona Mwenyezi Mungu. Hapa kuna maswali lazima tujiulize kabla hatujasoma alichokiandika Sheikh, na kuna vitu lazima tuvifahamu. Je, Mwenyezi Mungu ashawahi kuonekana duniani? Jibu lake hapana, hajawahi kuonekana. Kama alivyomwambia Musa alipotaka kumuona, akamwambia lan tarani, Musa huwezi kuniona hapa duniani. Lakini jambo jingine ambalo linatakiwa Muislamu alifahamu, je, akhera Mwenyezi Mungu ataonekana? Mwenyezi Mungu ataonekana akhera, na ndilo analolibainisha hapa Sheikh. Anasema waqul, nasema kwenye msimamo wako na itikadi yako, sema hivi: yatajalla Allahu lilkhalqi jaharatan kama albadru la yakhfa wa rabbuka awdahu. Sema ya kwamba yatajalla Allahu ay yadhharu wa yakshifu alhijaba anhu. Sema yatajalla Allahu, Mwenyezi Mungu atadhihiri, lilkhalqi, mbele ya viumbe, jaharatan, wazi wazi, ayanan. Sema hivi, Mwenyezi Mungu yatajalla Allahu, atadhihiri Mwenyezi Mungu, lilkhalqi, mbele ya viumbe, jaharatan, wazi wazi, kama albadru, kama ilivyokuwa mwezi mpevu, mwezi 15, la yakhfa, ule mwezi mpevu mwezi 15 ulivyokuwa mkubwa, la yakhfa, haufichikani kwa wenye kuutazama, wa rabbuka awdahu, basi Mola wako atakuwa anaonekana zaidi kuliko unavyoonekana ule mwezi mpevu mwezi 15, ule mwezi ukishatimia duara pale kila mtu huwa anauona. Sasa Mola wako wa rabbuka Allahu, Mola wako atakuwa anaonekana vizuri zaidi kuliko mwezi mpevu unavyoonekana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akhera ataonekana na waumini, na zimekuja aya mbalimbali kuthibitisha hilo kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalla innahum, hao makafiri, an rabbihim yauma idhin lamahjubuna, watazuiliwa kumuona Mola wao siku ya Kiyama, hawatomuona. Kinyume chake ni nini? Fa idha kana al-kuffaru mahjubina an ru'yati llahi fahadha yufhamu minhu anna al-mu'minina la yuhjabuna an ru'yati rabbihim. Ikiwa makafiri watazuiliwa siku ya Kiyama kumuona Mola wao kwa akhera, basi hii inafahamisha au hapa panafahamika ya kwamba waumini hawatozuiliwa kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini imekuja hadithi ya wazi wazi kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema innakum satarawna rabbakum ayana, nyinyi bwana mtamuona Mola wenu wazi wazi.
Na hadithi nyingi zimekuja kuthibitisha hilo. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lilladhina ahsanul husna, watapewa wale waliofanya mambo ya kheri, mambo mazuri, mambo mema, watapewa alhusna ay aljanna, watapewa pepo wa ziada, na watapewa ziada. Ziada ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akafasiri kwamba ziada an-nadharu ila wajhi llahi, ni kutazama uso wa Mwenyezi Mungu, ndiyo ziada atakayopewa watu wa peponi, kama fi sahihi Muslim, kama ilivyokuja kwenye sahihi Muslim, watu watamuona Mwenyezi Mungu wazi wazi. Hadithi imepokewa na al-Imam Muslim min hadithi Suhaib, kwenye hadithi ya Suhaib. Kwa hiyo wewe itikadi yako sema hivi, yatajalla Allahu lilkhalqi jaharatan, Mwenyezi Mungu atadhihiri mbele ya viumbe wazi wazi, kama albadru la yakhfa, kama ilivyokuwa mwezi mpevu mwezi 15, la yakhfa, haufichikani kwa wenye kuutazama. Wa rabbuka awdahu, basi Mola wako atadhihiri zaidi, ataonekana zaidi kuliko mwezi ule 15. Akasema, akaja na itikadi nyingine hapa shekhe, ambayo ni muhimu sana Muislamu aitakidi na ifahamu. Walaysa bimauludin walaysa biwalidin walaysa lahu shibhun ta'ala almusabbah. Anasema walaysa bimauludin, Mwenyezi Mungu hajazaliwa. Walaysa biwalidin, na Mwenyezi Mungu hajazaa, hana mtoto. Kwanza yeye hajazaliwa, hana wazazi au hana mzazi. Lakini pia walaysa biwalidin, yeye pia si mzazi, hajazaa. Walaysa lahu shibhun, na Mwenyezi Mungu hana anayefanana naye. Ta'ala almusabbahu, ametukuka, ametakasika Mwenyezi Mungu mwenye kutukuzwa. Taala, Mwenyezi Mungu yuko mbali na hayo na kuwa na mtoto, yuko mbali na kuzaliwa. Almusabbahu ay almunazzahu almuqaddasu, mwenye kutukuzwa. Hiyo pia inatakiwa mtu uitakidi kama ilivyokuja kwenye Qur'an, kul, sema huwa Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja, yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samadu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa katika kila jambo. Lam yalid, hajazaa, walam yulad, na wala hajazaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahadun, na hana yeyote anayefanana naye. Kwa hiyo pia ni itikadi ambayo shekhe ameibainisha na ameileta hapa. Muislamu lazima aitakidi hivyo, kinyume na dini nyinginezo wanavyoamini. Sheikh anasema waqad yunkiru al-jahmiyu hadha wa indana bimisdaqi ma qulna hadithu musarrihu rawahu Jarir an maqali Muhammadin faqul mithla ma qad qala fi dhaka tanjahu. Anasema waqad yunkiru al-jahmiyu hadha ay ithbat ar-ru'ya. Waqad yunkiru al-jahmiyu, lakini wanalipinga hili na kulikanusha hawajahamia hawa wafuasi wa Jahmi bin Safwan, yunkiru, wanapinga hili, hadha, hili la kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana, wao wanalipinga. Pamoja na kupinga kwao, waendana na tuna sisi bimisdaqi ma qulna, katika kuthibitisha katika yale tunayosema, katika kuthibitisha yale tunayosema, tuna sisi hadithun, hadithi musarrihun, inayoweka waziwazi, inayotaja waziwazi kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana huko akhera. Hiyo hadithi bwana, rawahu Jarirun, ameipokea Jarir ibn Abdullah al-Bajali, huyo ndo amepokea hadithi hiyo inayothibitisha wazi wazi kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana akhera na waumini. Maneno haya Jarir ameyapokea amma qali Muhammadin, kutoka kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jarir amepokea maneno haya kutokamana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma qali Muhammadin ay an qawli Muhammadin. Jarir amepokea maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayothibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana na waumini wazi wazi. Sasa ikiwa sisi katika haya tunayosema tuna ushahidi wa hadithi mbalimbali iliyopokewa na Jarir na masahaba wengine, ikiwa hali iko hivyo, faqul mithla ma qad qala, basi wewe sema kama alivyosema Mtume fi dhaka, katika hilo la kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana akhera, sema kama alivyosema Mtume kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana akhera.
Ukisema hivyo tanjahu, wewe utafaulu na utaokoka. Waqad yunkiru aljahamiyu, lakini pia wamepinga, kwa hakika wamepinga na wamekanusha hawajahamia hawa wafuasi wa Jahmi bin Safwan, kikundi hiki cha upotevu, wamepinga pia aidhan vile vile yaminahu, ay ithbata liyadaini, sifata ithbata sifati liyadaini. Wao wamepinga yaminahu, sifa ya kuthibitisha mikono miwili ya Mwenyezi Mungu. Waqad yunkiru aljahmiyu, kwa hakika hawa majahamia hawa wafuasi wa Jahmi bin Safwan wamepinga aidhan vile vile yaminahu, kuthibitisha sifa ya kuwa Mwenyezi Mungu ana mikono miwili au sifa ya mikono miwili ya Mwenyezi Mungu, wamelipinga pia hilo. Wakilta yadaihi, na mikono yote ya Mwenyezi Mungu miwili, bilfawadhili ay bilkhairi walataya wani'ami waljudi, tamfahu bimaana tuti. Wakilta yadaihi, na mikono yote hiyo ya Mwenyezi Mungu ambayo yuko nayo, bilfawadhili tamfahu ay tamfahu bilfawadhili, inatoa vipawa mbalimbali, inatoa neema nyingi. Alfawadhili ni alkhair, alataya, an-ni'am, aljud. Wakilta yadaihi, na mikono yote ya Mwenyezi Mungu, tamfahu, inatoa bilfawadhili, neema mbalimbali, vipawa mbalimbali, kuonyesha Mwenyezi Mungu si bakhili. Kwanza na mikono miwili, lakini hiyo mikono yote miwili, wakilta yadaihi, na yote hiyo mikono miwili ya Mwenyezi Mungu, tamfahu, inatoa bilfawadhili, neema mbalimbali, fadhila mbalimbali, khairi mbalimbali, vipawa mbalimbali. Hiyo ni itikadi pia ambayo Muislamu anatakiwa aiamini. Lakini itikadi nyingine ambayo Muislamu anatakiwa aiamini, ambayo shekhe ameitaja hapa, ni itikadi ya kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ana sifa ya kuteremka. Huku kuteremka kunafanana na utukufu wake Mwenyezi Mungu, si kama wanadamu wanavyoteremka kutoka sehemu ya juu, kwa sababu kuteremka kwa binadamu kunahitaji yule anayeteremka awe na movement, atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ndiyo tunasema ameteremka. Kunahitaji mtingishiko, kunahitaji kuona kabisa harakati hivi. Sasa tofauti na kuteremka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ashasema au Mtume amethibitisha kwamba Mwenyezi Mungu huteremka, na Mwenyezi Mungu pia mwenyewe amethibitisha kuwa ana sifa ya kuteremka. Sisi tunachotakiwa kukiamini kama watu wa Sunna, tunathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu anateremka, lakini anateremka vipi hatujui. Hatuwezi kusema Mwenyezi Mungu anateremka, anatoka pale alipo. Yeye amekwambia anateremka, hajakwambia anatoka pale alipo au anatingishika au anamove au wewe thibitisha tu sifa ya kuteremka. Anateremka vipi hatujui, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajalibainisha hilo. Kwa sababu wewe ukitaka kusema kwamba Mwenyezi Mungu tutakataa sifa ya kuteremka, kwa sababu gani? Tukithibitisha kwamba Mwenyezi Mungu anateremka, tutakuwa tumemfananisha Mwenyezi Mungu na kiumbe. Hapana, Mwenyezi Mungu anakuteremka kwake na wewe kiumbe unakuteremka kwako. Kuteremka kwako wewe tofauti na kuteremka kwa Mwenyezi Mungu. Anateremka vipi? Hilo hajalibainisha, tunaamini tu hata kama hatujui namna ya uteremkaji wake. Hili ndilo ambalo shekhe anataka kulibainisha. Anasema hivi: waqul, nasema ewe Muislamu, katika itikadi yako, yanzilul jabbaru, anateremka Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, fi kulli lailatin, kila usiku Mwenyezi Mungu huteremka. Sema hivyo na itakidi hivyo, fi kulli lailatin, Mwenyezi Mungu huteremka kila usiku, bila ya kaifa, bila ya namna maalumu ya uteremkaji. Sisi hatujui namna ile style, kaifa ni style, bila ya style maalumu ya uteremkaji. Jalla, ametukuka, bimaana adhuma, ametukuka Mwenyezi Mungu, alwahidu, mmoja, almutamaddahu, mwenye kusifiwa au mwenye kusifika na sifa mbalimbali za ukamilifu. Almuttasifu bi sifati almadhi walkamali, ndio maana almutamaddahu, mwenye kusifika na sifa ya ukamilifu.
Kwa hiyo wewe thibitisha kwamba yanzilul jabbaru, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu huteremka fi kulli lailatin, kila usiku. Unapoingia usiku tu Mwenyezi Mungu huteremka, lakini huo uteremkaji wake bila kaifa, bila ya staili maalumu, hajatuelekeza kwamba anateremka vipi. Jalla, ametukuka, alwahid, Mwenyezi Mungu mmoja, almutamaddahu, mwenye sifa ya ukamilifu. Kwa hiyo lazima uthibitishe hilo ya kwamba Mwenyezi Mungu huteremka. Anateremka mpaka wapi? Ila tabaqi dunia, mpaka kwenye mbingu ya dunia, mpaka kwenye tabaka ya dunia, mbingu ya dunia. Mwenyezi Mungu huteremka mpaka hapo. Alafu akishateremka, yamunnu bifadlihi, ananeemesha kwa fadhila mbalimbali, ananeemesha khairi mbalimbali akishateremka. Fatufraju abwabu samai, basi hufunguliwa milango ya mbingu akishateremka pale mpaka wingu wa dunia. Watuftahu, na huachwa wazi milango ya mbingu ile. Fatufraju abwabu samai, hufunguliwa milango ile ya mbingu. Watuftahu, na huachwa wazi akishateremka. Alafu kisha akishateremka Mwenyezi Mungu anasema hivi, yakulu, huwa anasema kila siku, ala mustaghfirun, je, kuna mwenye kuomba msamaha? Kuna yeyote anayetaka msamaha? Yalqa ghafira, ili apatane na Mwenyezi Mungu akiwa ni mwenye kumsamehe, yuko huyo? Kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akishateremka mpaka wingu wa dunia anasema, man yastaghfiruni fa aghfir lahu, nani anayenitaka msamaha, anayeniomba msamaha nimsamehe? Kwa Mwenyezi Mungu anasema hivi. Kwa hiyo anateremka ila tabaki dunia, mpaka kwenye mbingu ya dunia, tabaka la dunia. Yamunnu bifadlihi, ananeemesha neema mbalimbali. Fatufraju abwabu samai, kisha inafunguliwa milango ya mbingu. Watuftahu, na inaachwa wazi. Alafu Mwenyezi Mungu yakulu, anasema, ala mustaghfirun, je, kuna yeyote anayetaka msamaha? Yalka ghafira, ampate Mwenyezi Mungu akiwa ni mwenye kumsamehe, yupo huyo? Wa mustamnihun khairan, ay talibun lil'atai wal minha, je, kuna yeyote ambaye anataka khairi wa rizqa na riziki? Fayumnahu ay fayuta, apewe na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anauliza, lakini wakati wa watu wamelala, isipokuwa wale ambao huamka usiku. Rawa dhaka, wamepokea jambo hilo la kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu huteremka kila usiku. Wamepokea hadithi zinazothibitisha hivyo, zinazothibitisha kwamba Mwenyezi Mungu huteremka kila usiku. Wamepokea qaumun, watu ambao la yuraddu hadithuhum, maneno yao hayatupiliwi mbali. Wamepokea maswahaba wapokezi ambao maneno yao hayatupiliwi mbali, hadithi inayothibitisha dhaka bimaana hadithu nuzul. Rawa dhaka, wamepokea hizo hadithi zinazothibitisha kwamba Mwenyezi Mungu huteremka kila usiku. Wamepokea qaumun, watu ambao la yuraddu hadithu, maneno yao hayakataliwi, watu waadilifu, watu wa kweli. Ala sikilizeni na mtambue, khaba qaumun bimaana khasira qaumun, wamepata hasara watu ambao kadhabuhum, wamewabisha hawa wapokezi wa hadithi hizi. Wakubihu, na wanasemwa vibaya au wapatane na ubaya, adua alaihim, wapate ubaya hawa. Ala khaba qaumun kadhabuhum, wamepata hasara watu ambao wamebishana na wapokezi wa hadithi kama hizi, wakubihu, na wapate ubaya. Darasa ya kwanza tutastop hapa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallama tasliman kathiran, walhamdulillahi rabbil alamin.